Je, wewe ni mwenye kujiuliza kila mara kwamba bei ya unga imeongezeka na wala huwezi kukimu? Sasa wacha nikupe uhondo. Hizi ndizo familia tajiri zaidi kabisa ulimwenguni katika orodha ya mwaka 2025. Nambari 10 ni familia ya Thompson. Familia hii kutoka Canada ndio wamiliki wa Thomson Reuters, kampuni ya vyombo vya habari. Namba 9 ni familia ya Wertheimer kutoka Ufaransa. Wao wanamiliki chapa ya kifahari ya mitindo ya Chanel. Familia nambari 8 ni ya Ambani. Familia hii kutoka India wanajihusisha na biashara ya mawasiliano na nishati. Familia nambari 7 unaipenda bila kuifahamu. Hii ni familia ambayo inatengeza chokleti kama vile M&M's na Snickers. Hawa ni jamaa wanaofahamika kama Mars. Familia hii ina utajiri wa dola 133.8 bilioni hizo za Kimarekani. Nambari 6 ni familia ya Al Saud kutoka Saudi Arabia. Hawa wana wastani wa dola bilioni 140 kutokana na mafuta na vitega uchumi vingine. Nambari 5 ni familia ya Koch. Familia hii ya nchini Marekani ina wastani wa dola bilioni 148.5 kutokana na biashara ya mafuta iliyoanzishwa na baba yao. Familia nambari 4 anaipenda kila mwanamke. Kama wewe ni mpenzi wa mikoba, basi unawajua. Familia hii ya Hermes kutoka Ufaransa. Sasa wao wanafanya biashara zao kwa kutengeza mikoba ya kifahari inayozidi kupanda thamani kila wakati. Familia hii ina utajiri wa jumla ya dola bilioni 170.6 za Kimarekani. Familia nambari 3 ni ile ya Al Thani kutoka Qatar. Ina utajiri wa dola bilioni 172.9 zilizotokana na usimamizi wao wa rasilimali na uwekezaji wa gesi asilia. Nambari 2 ni familia ya Al Nahyan kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu. Ina utajiri wa wastani wa dola bilioni 333.9 zinazotokana na mafuta. Sasa familia tajiri kabisa duniani ni hii hapa. Hawa ndio vinara sasa. Familia hii wanajulikana kama Walton. Hawa ndio wamiliki wa duka za jumla kote ulimwenguni za Walmart. Familia hii ina utajiri wa takriban dola bilioni 432.2 za Kimarekani. Sasa wewe binafsi unajiandaa ama unajipanga vipi kuboresha hali yako ya kiuchumi mwaka huu ili usiweze kuuliza swali la bei ya unga imepanda? Nipe majibu hapo kwenye comments.